Fiti sana tu, freshi sana tu.
First of all, inazungumzia mapenzi bila shaka.
Yeah.
Is it a true story? Tuanzie hapo mwanzo kabla tujaanza kukutambulisha.
Actually, it is a true story. Yeah. Nilikuwa nimekalisha tu msichana hivyo kiasi, yule ikiwa na ana maringo yake hivyo, madaa tu hivyo.
Aha.
Yeah, alikuwa tu akinipendeza, so nikakuwa tu karibu na yeye kumfuatilia fuatilia hapa na hivi, tukakuwa mabeshte, tukaanza kuongea, yeah, kapika tu hapo hivyo.
Aha. Alright, bila shaka umemsikia akijaribu kutuelezea hapa kuhusiana na hiyo ngoma, lakini anafahamika kama MONTIPS Classic, yani mimi nafahamu kama MONTIPS Classic. So tuambie MONTIPS Classic ni nani, ametokea pande zipi na mziki aliingia lini rasmi?
Yeah, MONTIPS Classic ni kijana mnyenyekevu, kijana mstaarabu sana, kijana mwenye passion, anapenda kuimba, kijana ametokea Kilifi but na stay tu Malindi hivyo.
Ehe.
Yeah, I like music so much na nimeanza mziki since nikiwa class 6. Hapo nilikuwa bado sijajitambua, nilikuwa nikipenda mziki kuimba.
Aha.
Nilipofika secondary pale hivyo watu wakaanza kuona kipaji changu nikiimba, watu wanashangilia.
Aha.
So hapo ndo nikajua yeah, naweza.
Alright. Class 6 hapo ulikuwa tayari unaanza kuandika ama ni ile kupenda mziki, kuimba nyimbo za kina Alikiba Cinderella na kina Ali B Bembea, ama ilikuwa ni vipi?
Yeah, nikiwa class 6 hapo nilikuwa nishaanza kuandika shairi zangu hapo hivyo nikiimba tu. Though sikuwa naimba vile kama wasanii walikuwa wanafaa kuimba. Yeah.
Alright, so ni kitu ambayo ina muda mrefu kwa hivyo.
Yeah, actually ni kitu iko na muda mrefu.
Alright, so aya, umeweza kumsikia back in the days akiwa class 6. Ni shughuli nzito. So far unaonaje since ulivyoanza na mpaka sasa hii game unaiona vipi pande zile za Kilifi?
Actually naweza sema game sio mbaya vile na sio tough hivyo. Mi kisha wanasema ni kung'ang'ana na pia kumweka Mungu mbele. Ndio kila kitu chako kiweze kuendelea. Yeah.
Alright, ngoma yako ya kwanza ulioiandika na ngoma ambayo ni latest. Je, unahisi kwamba kuna utofauti gani pale ndani?
Actually nimeboresha uandishi wangu na pia style yangu ya music pia imechange kiasi cause nyimbo ya kwanza niliimba kufurahisha mtu pia na pia nilikuwa nimetoa hisia zangu. So hii nyimbo ya latest sahii nimeangalia pia mafans nini wanataka, nikiangalia crowd. So nilipoimba nikajua crowd inataka kitu kaa hii, so nikachapa kitu kaa hiyo.
Alright, fresh kabisa. Ambao unazungumzia passion sasa.
Yeah, passion.
Alright, tutaingia huko huko ndani huko. Haya. Kilifi County ni moja kati ya sehemu ama moja kati ya maeneo ambayo kumetoka vipaji vingi sana, lakini mwisho wa siku tunaona tu mtaani, wengine hata wasanii wanakula unga, wengine wapo wapo tu ni majina ndio yamebaki, lakini hana kitu. Wewe unahisi ni kitu gani kilichangia baadhi ya wasanii wale wakongwe wa kitambo? Bila shaka unanielewa.
Nakuelewa kabisa.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka wengine wamepoteza dira?
Okay, chenye naweza sema pia depression pia inachangia, jambo la kwanza.
Alright.
Cause mtu alikuwa kama unaweza kuwa na management alafu aje kuachie katikati na get actually kama mwenyewe huwezi jisaidia, obvious kuna depression itakupata, utakuwa unataka kitu kwa mfano naweza taka kuwa kama Diamond vile anavyofanya. Watu wengi sana wako na hiyo.
Yeah.
Diamond anafanya kitu fulani or Harmonize or Otile Brown, I want to be somebody. Chenye usema haipaswi kujifananisha na mtu, just be you, be real na kila kitu itafanyika. Na pia wanasema mziki haihitaji pressure. Mziki una wakati wake, ipo time wewe umepangiwa utatoka, kama utatoka utatoka. Yeah, so wanasema huwa ni time tu na pia bidii.
Alright.
Yeah.
So MONTIPS, mbali na mziki, unajishughulisha na ishu gani pengine?
Okay, mbali na mziki niko campus hivyo at Nairobi, Nairobi Institute of Business Studies, nafanya fashion design and decoration.
Oh, kizazi kabisa.
Yeah.
So kote kote huko yani.
Yani mi kote kote tu niko tu.
Fresh, fresh, fresh. Da. Alright. So unazungumziaje support kutoka kule kaunti ya Kilifi, wasanii ambao wanakuja wanapata support ama kule ni kila mtu kivyake, yani mwana nguvu zake yani?
Actually naweza sema Kilifi kila mtu ni mwana nguvu zake. Vipaji viko kweli, lakini no support.
No support.
Tuseme ule ukweli, hakuna support. Tuko na vipaji kweli, tuko na waimbaji wazuri sana. Kitu naweza sema kama wale wana uwezo wa kusaidia wasanii chipukizi, mimi naweza waomba washike mkono na tutabadilisha hii industry yetu ya muziki. Yeah.
Ah, nimeuliza hivyo sababu kuna wakati kuna issue trend ya wale vijana wanafahamika kama Yammy Gang, walikuwa wamepata interview ya kwenda Nairobi, wakapromisiwa kule, mwisho wa siku gavana Mombasa Joho ndo aliwalipia ticket ya kwenda na kurudi Nairobi. So issue kama ile sasa, wewe kama msanii ukipata nafasi sasa ya maybe kuongea na mwenye anahusika na mambo na talent na mayouth nini na nini, pengine ujumbe gani ambao utaweza kumpatia?
Actually naweza sema kama nimepatana na huyo msee, naweza sema akipanga kitu, unajua kuna vile unaweza panga uachie mtu fulani apeleke vijana waende kwa interview.
Kabisa.
So mimi naweza sema yeye mwenyewe anafaa kufuatilia, cause unajua kama wewe ni mkubwa, wewe ni bazuu, wewe ushatoa order, these guys are supposed to go to an interview, kitu kaa hiyo, lakini wewe utafuatilia. So naweza sema anafaa fuatilia mpaka ajue vijana wameenda vile, kwa sababu akifuatilia, I'm sure 100% wale vijana watakuja watamshukuru sana, kwa sababu yeye amefuatilia.
Kufuatilia kabisa. Yeah. Accountability sasa, yani wafuatilie kila step ambao wana make kizazi kabisa. Yani ni ile issue ya kwamba serikali inapatia mbunge milioni 200 atengeneze barabara, ile pesa hawaendi kusema kule kwamba wamepatiana hiyo milioni 200. Mwananchi hajui kama mbunge amepewa hiyo pesa, mbunge naye asemi na barabara itengenezwi. Ni issue kama hiyo, sio fresh kabisa. So tutegemee kitu gani kutoka kwako, kwa sababu kuna wadada wakali sana wanaotokea pande zile za Kilifi, wakali sana yani, tukianzia hapa Mtwapa kwenda hivi. So maybe una project ambazo unatarajia kufanya na wale wadada wa kule kina Morinta, kina ni wengi, nikianza kuwataja hapa nitafika usiku.
Yeah, actually mi naweza tarajia kufanya project na msichana yoyote yule, mwanadada yoyote, yeye kama amependa kuimba na mimi, mimi naweza fanya kazi na mimi, sina maringo wote wa kazi, because I believe chenye naweza imba na yeye, naweza jifunza mambo mengi sana kutoka na uimbaji wake, na yeye pia anaweza jifunza mambo mengi kutoka na uimbaji wangu, so tutakuwa tuna share pia.
Alright. Alright. So uko na management ama unafanya kazi as a solo artist?
Yeah, sipo kwenye management though. Yeah, ni kitu nafuatilia, but ni kitu pia naomba pia kuwa kwa management, but kwa sasa sipo kwenye management. Siko yani kwenye management kabisa. Hiyo naweza sema.
Alright, kizazi kabisa. Haya, muda nao unasonga kusonga. Aha, tuzungumzie hii project yako mpya inafahamika kama Passion.
Yeah, passion.
Umesema kuna passion ya kufanya mziki na ukatuletea ngoma inafahamika kama Passion. Hebu kidogo tuielezee hii passion ya hii ngoma ambayo iko kwa YouTube so far.
Yeah, Passion pia ni nyimbo yenye ambayo inazungumzia pia wanadada wa Kenya. Pia unajua tunafaa tu appreciate wanadada zetu.
Kabisa.
So unajua Kenya kuna ladha fulani hivi ya wanadada ambayo mimi inanifurahisha. Yani it's so sweet like passion.
Kabisa.
Yani mambo yao tu ni fashion fashion tu, yani passion.
Oh, yani kitu nice nice hivi.
Yani kitu nice nice yani.
Alright, hebu tupatie freestyle alafu DJ wangu aniangushie logoma, then tukirudi tutakuwa tunamalizia malizia alafu kizazi kabisa.
For me, you waniacha wanna see you my baby.
Baby,
Ni passion ambayo tunazungumzia hapa, si ndio? Alright, zungumza na mashabiki zako pande zile za YouTube, uambie ngoma unapatikana kama jina gani kwa YouTube ndo waweze kufika, alafu wafanye kusubscribe.
Yeah, kwa YouTube channel yangu I go by the name MONTIPS Classic. Ukienda kwa Instagram MONTIPS Classic, Facebook MONTIPS Classic, Twitter MONTIPS Classic. Everywhere it's MONTIPS Classic.
Kizazi kabisa. Bila shaka umeweza kusikia yale machache ambayo tumeweza kushare na kupiga nice story, lakini bila shaka sisi hapa ni nyumbani. Next time ukifanya project nyingine, sasa unakuja tunaiachia rasmi, kwa sababu umeiona hiyo ngoma kidogo ina miezi kadhaa. Ni project nyingine fresh, video iko poa sana.
Yeah, absolutely.
Ona, ni ngoma ambayo yani amazing. Yani mimi sitaki kuongea sana, wewe ingia tu YouTube search MONTIPS Classic, alafu itakuwa fresh. Cha kumalizia pengine
Yeah, naweza waambia kuna project nyingine kali yenye nimefanya EMB Records. Iko moto. Yeah, iko moto. Probably by next year inshallah nitakuwa na release. It's a dope song by the way.
Umesema EMB, E ya Bahati Kizazi, hiyo ngoma lazima itakuwa ni kubwa.
EMB Records. Hiyo ya Bahati.
Ulifanya Diana ama ulifanya peke yako?
Nilifanya peke yangu hiyo ngoma.
The best rapper in Africa. Kizazi. Bro, mimi nashukuru kwa kufika bana.
Shukran sana.
Muda uruhusu kwa sababu tunaenda na masaa ya serikali na sheria na masharti lazima zingatiwe, lakini wale ambao wanapiga sherehe lakini wanatazama runinga, basi kuwa makini sana, kwa sababu hatutaki issue za maajali sisi. Kuna wenetu wameniambia wanatazama wakiwa pande fulani wanaachia vitu, alafu tunasema unywaji wa pombe hauruhusiwi kwa mtu ambaye yuko chini ya miaka 18, si ndio? So wewe kama ni under 18 piga mstari, kunywa juice hizi za passion hizi ambazo tumezungumzia hapa na hizo zingine hizo, alafu itakuwa fresh kabisa. So La Familia tuko nao, so tutamwachia DJ dakika kama 10 afanye mambo yake hapa, alafu tukirudi tutakuwa tunawaachia La Familia Dance Crew wanafanya mambo yao, si ndio?